Watu wa Omega Thread bwana, vitu vimekubali kama hivi mzee. Safi kabisa. Ingieni YouTube jamani, EFM Tanzania.
Dundo kali.
Niliwaambia leo suti mpya. Kwa hiyo ipo.
Eh, ni kweli.
Huyu jamaa anabung'aa tu hapo.
Hivi utaratibu ni kwamba suti mpya kila wiki.
Kila Jumamosi.
Kila Jumamosi.
Ah, ni suti mpya, msanii mpya.
Suti mpya, msanii mpya, story mpya.
Msanii mpya, story mpya.
Kwa hiyo H Baba anasema lifestyle yako pale, tulikuwa tunazungumzia lifestyle yako kidogo inawafanya vijana wakuone kama wa mwenzao.
Yep.
Unajua jinsi ambavyo unaishi nao, unavyoonekana, muonekano, unavyo dress na nini.
Na ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri hivyo. Lakini H Baba huyu tunamzungumzia na miaka zaidi ya 20 hivi?
Miaka 19 kwenda 20 kwenye game 2004, lakini mimi nimezaliwa 87, nagonga nakimbia ngapi?
19.
38,
37.
5, 65.
37 hivi.
Ah, wewe.
Amna, nimekimbia kidogo 37.
87. Ah, basi itakuwa 36 7.
37.
Rashid ulikimbia hesabu eh?
Mimi ndo mitikasi yangu.
Ah, wapi bwana?
Kwa hiyo
Hapo tushatia.
bana, doa kubwa ni kwamba tukumbushane kama vijana, siri kubwa ya mafanikio ni kulinda afya yako, kulinda mwili wako na kulinda maisha yako, kwa sababu ulevi, uvutaji ndio unachangia wasanii wadogo wanazeeka haraka kabla yetu sisi.
Definitely, yeah.
Kwa hiyo mtu anapomwona H Baba, anapomwona hata Nay wa Mitego pia hatumii kilevi cha aina yoyote. Kwa hiyo kuna vitu lazima watu wajifunze, si kwamba kuandika mistari mpaka nivute, si kupanda kwenye jukwaa mpaka niwe bwi.
Ninywe. Ni kweli.
Hebu muangalie H Baba, kuna msanii gani ana vibe kwenye stage kama H Baba? Na situmii kilevi cha aina yoyote.
Yeah.
Ni kwa sababu ya kwamba kile ni kipaji halisi. Kipaji halisi hakilazimishwi.
Definitely, yeah. Yeah, of course, H Baba ni moja kati ya wasanii wachache sana Tanzania, na kwenye industry nafikiri tuko wachache sana ambao hatuvuti chochote wala kunywa pombe.
Kabisa.
Maana kunywa tunakunywa juisi, maji, lakini mimi mwenyewe pia alhamdulillah nashukuru mpaka umri huu sijawahi kunywa pombe wala kuvuta chochote, iwe ni mhadharati ama sigara.
Kabisa. Kabisa. Hilo ni jambo la kushukuru. Chochote kile.
Mbona unacheka?
Wewe kama mimi tu kumbe.
Jani ni mhadharati.
Kumbe upo upande wangu.
Tuko wachache sana mwanangu, yani ila wewe kama
Upo upande wangu.
Kabisa.
sijakuamini Rashid.
Ah, wewe niamini mimi.
Wewe unaamini haya maneno?
Siamini unachonielewa.
Mwenzio kipara amekaa kimya, ameona tu uwanja auache.
Yeye anajua kabisa kwamba yeye yupo upande huu.
Ah, hajasema kitu. Kwa hiyo unajua mtu akiwa hajasema kitu unatakiwa umheshimu. Kipara hajasema kitu, kwa hiyo sisi tunamheshimu.
Sawa, haina shida.
Tunaheshimu ukimya wake.
Sawa.
Na nafikiri kwa Mtoni tunaungana na ndugu yetu wa damu kabisa Chumuni 50 Cent. Unaweza ukaamini kama 50 Cent vurugu zote zile hatumii bangi, fegi wala pombe.
Abegi chochote? Kweli?
50 hatumii chochote.
Kabisa.
Ni wasanii wachache sana nafikiri na 50 Cent. Na ndio maana wanasema kuwa ndio maana unaona hii misala inayopata kina Diddy, sio R. Kelly nani, 50 Cent umeona anawazingua wenzake kwa sababu probably ana uhakika kuwa hajafanya hizo mbanga, na watu wanasema kuwa 50 Cent kuna uwezekano mkubwa kabisa kuwa kwake soba muda wote kunamfanya ameepuka sana hayo mambo, kwa sababu hao watu wote ukiona haya matukio wanakuwa kwa influence na kitu fulani, aidha pombe ama alivuta kitu fulani ndo anajikuta anafanya matimbwili kama hayo.
Na uhakika. Kabisa.
By the way, congratulations pia kwa hilo ndugu yangu, kwa sababu unaendelea kuwa mfano kwa vijana wote, sio tu wasanii, yani vijana wote, kwamba unaweza ukawa mtu mkubwa, ukawa una nafasi na usitumie kilevi cha aina yoyote.
Kabisa.
Hatuwalaumu ambao wanatumia vilevi au wanaostarehe kwa namna yao, ama hatuwakashifu, lakini tunasema tu kwamba ni vyema ukiwa hautumii kabisa, kwa sababu kama hivyo alivyokuwa anasema H Baba, kulinda afya na vitu kama hivyo. So shout out kwako pia.
Kabisa.
Nitakuuliza baadaye ulimanage vipi, kwa sababu kuna wakati ulikuwa on top of the game hapo, on top kabisa of the game, warembo wote nimeandika pale, warembo wote walikuwa wanajigonga, alafu bado mzee ukaweza au kuepuka vishawishi vyote. By the way, H Baba, walau kwa mtu ambaye hafahamu kabisa historia yako, there was a time ulikuwa unaitwa Hamis Bisho vile.
Yep. Ndio. Umelijuaje?
Hiyo kushtukia.
Huyo alikuwa anaitwa Hamis Bisho.
Hamisi Bisho, hatari sana hii.
Hivi ilikuwaje mpaka kutoka Hamis Bisho mpaka H Baba?
Bana, unajua zamani kwenye swala la kuvaa ilikuwa ni swala gumu sana, kwa sababu vitu vilikuwa vipatikani, na ukivipata basi ujue ni gharama kubwa sana.
Yeah.
Kwa mimi bana, mimi namshukuru Mungu, mimi mzazi wangu alinipa uhuru wa kuvaa. Kwa hiyo mimi nilikuwa navaa yani Mwanza nzima Yaani watu wanajifunza kuvaa kupitia kwangu mimi.
Acha bwana.
Ndio maana bisho kweli kweli.
Bisho la mkoa.
Bisho la Mwanza, la kanda ya Ziwa.
Natembea na vitambaa vinne. Kimoja cha kufutia viatu, kingine cha kufutia usoni, kingine cha kufutia suruali isipate vumbi, na kingine hicho cha mwisho lazima nitandike ndio nikae.
No.
Kwa hiyo na nikivaa fubu ujue ni fubu chini mpaka juu.
Mzee wa full.
Nikivaa sema neno la kawaida tu, kuna brand kubwa ya Fila, navaa chini mpaka juu.
Fila hiyo.
Adidas chini mpaka juu. Yaani mimi nilikuwa navaa chini mpaka juu. Ndio maana mimi sasa hivi sivai kwa sababu nishavaa nimemaliza.
Hawa vijana wanaiga tu.
Yaani hamna kipya.
Marudio kwa sababu yani sioni kitu ambacho mimi sikuwahi kukifanya.
Au si?
Na ndio maana huwa naambia watu kitu kimoja kwamba jifunze kuishi na watu ili uweze kuishi. Usipambane na kutokuishi na watu, utashindwa kuishi na watu kwa sababu watu ndio maisha yako wewe. Hakuna silaha kubwa ya maisha kama watu. Ndio maana mimi mtu akinikosea huwa anasema. Kwa sababu kabila langu ni Msukuma, huwa anasema, na simuongopeagi mtu hata siku moja. Sijui kuongea uongo kwanza. Na muheshimu sana mtu anayekuambia ukweli.
True.
Muogope sana mtu ambaye anakaa kimya. Yaani umemkosea mtu afu kakaa kimya, muogope sana. Either tafuta sehemu kabisa, kimbia, hamia mkoa mwingine. Kabisa kabisa. Yaani unajua huyu nimemkosea lakini hajaniambia chochote. Kimbia. Kwa sababu mkweli ni yule anayekuambia. Anayekupenda ni anayekuambia ukweli, bana bro, umenikosea. Alafu mimi sijapenda. Ila usirudie tena. Lakini mtu ambaye umemkosea fresh tu, poa. Ogopa sana.
Anakuwa kama amewekeza hivi.
Kwa hiyo mimi bana, mimi sipendi kuishi na kitu chochote kwenye moyo wangu. Kwanza nimezaliwa peke yangu. Sitaki pressure. Sipendi kujiumiza kwenye moyo wangu au kitu kikae hapa kinakereketa muda wote. Mimi sipo hivyo. Mimi napenda jambo langu. Mtu kanikosea bana, kakaangu Salehe bana, umenikosea bana. 1 2 3. Kwa hiyo hata kama ukinichukia haina shida, lakini mimi langu nimelitoa. Nikikaa nalo nitakuja kukufanyia kitu ambacho hutosahau kwenye maisha yako. Ndio mimi naambia watu, mpendeni mtu anayeongea ukweli. Msipende hawa fake fake life wa kwenye mitandao ya Instagram wanawadanganyeni uongo, afu ndio mnafuata ule uongo, wanaongea ukweli mnawachukia. Haijalishi, maisha sio kwenye Instagram, maisha ni wewe. Hiyo Instagram ipo tu, sisi imekuja imetukuta. Facebook imekuja imetukuta. Kwa hiyo mimi siishi kwa sababu ya Instagram, siishi kwa sababu ya Facebook, wala siishi kwa sababu ya wewe, naishi kwa sababu ya mimi.
Yeah.
Kwa sababu mimi ni H Baba na mimi ndo Hamis, nimezaliwa na mama mwingine na baba yangu mwingine. Na wewe una familia yako na una wazazi wako pia.
Yeah.
Usipotengeneza maisha yako wewe, mimi siwezi kukutengenezea maisha yako wewe. Mimi natengeneza maisha yangu mimi ambayo ni maisha yangu mimi.
Definitely, yeah.
Yeah.
Okay. So, H Baba, hapa tuna walau 2 minutes kwanza za awali.
Yep.
Hamis Bisho wakati linatumika ulikuwa ushaanza sanaa?
Yeah, mimi yani kwa kifupi sidhani kama kuna mtu amefikia historia yangu. Labda yupo lakini sijui. Mimi nimeanza sanaa nikiwa na miaka 4.
Miaka 4.
Ilikuwaje?
Nimeanza sanaa nikiwa na miaka 4.
How? Miaka 4 unajua mdogo sana.
Ya, nilikuwa naongozwa na kiongozi wangu ambaye alikuwa anakuja kuchukua ruksa nyumbani, anakabidhiwa, tunaondoka, anaitwa Julie Tact. Ndio kiongozi wangu mimi. Kwa hiyo mimi nimeanza sanaa na miaka 4. Nimeanza kushika pesa nikiwa na miaka 4. Nimeanza kuilisha familia nikiwa na miaka 4.
Yule taxi yule Mr. Saladini yule.
Yule Saladini, yule ndio mimi kanishika mkono toka na miaka 4, na mimi nimezaliwa peke yangu nyumbani. Kwa hiyo mimi
Yule alipataje hiyo access ya kukuchukua akiwa mdogo hivi?
okay, ni kwamba mimi nyumbani nilikuwa nacheza sana.
Okay.
Yani nacheza sana. Kwa hiyo shughuli za majirani, yani mimi nikienda nachukua hela zote. Kwa hiyo jamaa ndiye akaja kuniongoza vyema sasa kwamba tutakuwa tunaenda kwenye shughuli ambazo zina hela nyingi, achana na hizi za huku. Kwa hiyo anamuomba mzazi, mzazi anambia sawa mwanangu yapo. Kwa hiyo mimi nimeanza darasa la kwanza najisomesha. Nimeanza kufanya tangazo la kampuni kubwa ya kinywaji ilikuwa na miaka 7. Kwa hiyo mimi tokea na miaka 4, 5, 6, 7 ni kipaji halisi, sio cha kulazimisha wala sio cha kufoji, chenyewe kabisa.
All right. Chenyewe kabisa.
Kasoro ni ile tu unajikuta tumezaliwa kwenye nchi ambayo haitoi thamani kwa watu wenye vipaji halisi.
Ni vipaji halisi. I got you.
Ndio maana tunapitia wakati mgumu sana Kuweka sawa.
Tarudi baada ya matangazo hapa.
Yeah.
Tuko na Hamis Bisho, stick around. Wimbo wa kwanza leo ambao tutakuwa tumeuchagua kama ni Classic Jam of the Hour kutoka kwake. H Baba alikuwa anatusimulia namna ambavyo aliweza kuingia kwenye game akiwa na umri wa miaka 4 tu.
Yeah.
Kipaji chake ilikuwa ni dancing wakati huo. Kwa hiyo alau alikuwa anatupa taarifa hizo za kwamba how aliweza kumteka bwana Julie Tax yule. Okay.
Yes.
Na baada ya kuwa amemteka basi taratibu akaanza kuingia kwenye game. So tunaendelea tu walau kabla ya wewe kuingia rasmi hapo hapo kipande hicho. So ulienda naye mpaka umri gani yule bwana?
Yule pale bana, mimi namheshimu, nipo naye mpaka leo.
Ah, mpaka leo eh?
Yeah, mpaka leo nipo naye. Na kipindi hicho uzuri, wakati najifunza swala la mziki pia nilikuwa na vipaji vingi, ndio tatizo. Alafu nikawa sijui nitatokea wapi. Kwa hiyo nilikuwa nahangaika sana kwamba hata alipata wakati mgumu sana kuzungumza na mimi, sababu nilikuwa namwambia bana, leo mimi nataka nicheze mpira tu. Naona kama huu mziki haulipi. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi ya mpira. Kwa hiyo mimi nimecheza mpira wa miguu na nikacheza ligi kuu misimu 4. Nimecheza ligi kuu, nimefunga hawa vigogo wote, nishawapiga wote.
Ukiwa na timu gani wakati unaipiga ile ligi kuu?
Nikiwa na Toto, nikiwa na Pamba. Alafu pia nikacheza basketball. Nilikuwa nacheza kama big, nimecheza na kina Kisinja, nimecheza sana na kina
Center hiyo mzee.
Mambo yake bwana Jabiri hapa.
Kisinja, wanatokea Exinja, yuko Shinyanga, ni bro ambaye mimi alinifundisha sana kikapu na nilikuwa nacheza sana kikapu na ilinipa nafasi. Baada ya hapo nikawa nahangaika tena.
Umenikumbusha bwana mmoja anaitwa Ki Aziz Ki wa Young Africans, yeah.
Aziz Ki.
Ni kumradhi, baada ni footballer mzuri, lakini siku ile niliona nilishare video yake, the way alivyokuwa ana dribble na zile jump shot alikuwa anapiga zilikuwa zinaonyesha kabisa ni baller mzuri sana basketball.
Yeah. Yep. Kabisa. Na ndio maana hata kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Flava huwa wakisafiri kwenda nje, mimi niweke wazi, wanatudhalilisha sana.
Yeah.
Unajua kwenye nafasi ya akienda kwenye uwanja wa basketball akipewa mpira anatudhalilisha bana.
Kwenye nafasi gani?
Tanzania inaonekana labda watu hawajui basketball kucheza wala nini, sababu mtu anaenda kucheza netball pale. Kwa sababu
Ila labda inawezekana ikawa hajawahi kabisa, labda kwa sababu ameenda pale kama tuko na sehemu ya kuenjoy.
sasa bora usijiweke mbele mbele kimbele mbele.
Yaani usichukue ball, sio?
Pale mbele pale VIP pale.
Yeah. Yani wewe zungumza tu, mtu akurushia mpira na wewe mrushia afu kausha. Usiende ku dribble na kati hujui.
Okay. Sio nadhani kwamba H Baba ni kwamba wahusika ambao wanatoa mialiko kwa mastaa labda au watu wenye ushawishi kwenda hizo sehemu ndio wanaokosea kwa kupika watu ambao sio sahihi.
Yaani wewe lazima mwenyewe ujiongeze hiki kitu sikijui, lazima upitie njia ambayo ya kukupa heshima yako wewe kama wewe.
Lakini unawezaje kuikataa fursa ya kwenda kuangalia labda NBA All Stars labda?
Pale yani pale wewe unafika unatazama game, ukishamaliza utasimama pale sawa, haina shida. Ukipewa mpira warudishie, yani urushe, sababu usidribble kama mtu anacheza netball. Unajaribia, kwa sababu mtu anadunda ule mpira kwa mkono mmoja hivi, ana dribble kwa mkono mmoja alafu anarusha kwa mkono mmoja.
Anadunda kama bata hivi.
Ehe, sasa ile ni kwamba
Kama mnawaua hivi.
No, mimi sijawaua. Nimezungumzia, nimesema tu kwamba wanapewa fursa. Yeye alikuwa anasema wasidunde, yani wasionyeshe kudunda.
Ile wewe umesema kama bata ndio maana kama mnawaua.
That's how it is. Kama unadunda hivi sasa kama bata, rafiki yangu.
Yeah.
Sijamdisi mtu mimi, nimesema tu the reality.
Kwa sasa zile pale ni tatizo.
Oh yeah.
Ndio maana mimi nijifunza kila kitu. Mimi nimecheza sana table tennis. Na nimecheza sana, alafu nimecheza sana volleyball.
Na table tennis pia umepiga. See.
Kwa hiyo ndio maana huwa nikizungumza narudi pale pale Salehe. Nchi yetu bado ipo nyuma sana kwenye kuzungumza vitu vya ukweli, kuingia kwenye ukweli na watu kujua ukweli na kufahamu ukweli, kwa sababu ukweli ndo unasababisha hata mtu mwingine ajue fulani kumbe alifanyaga hiki kitu kwenye usawa. Mimi niliwahi kubishana na watu, niwaambie hivi, kama kuna mtu duniani mwenye vipaji zaidi yangu mimi, simniletee, nisizungumze nikaonekana kama nazungumza Salehe.
Unajua kuna muda mtu ukizungumza basi uwe na fact zako, au sio?
Duniani sio?
Duniani ya.
Okay.
Bro, mimi na rekodi ya dunia. Na rekodi ya dunia. Shida ni hapa nilipo. Ndio shida.
Michezo mingapi unacheza? 11.
Nimecheza zaidi ya michezo 10.
Ambao ni basketball, volleyball, volleyball.
Basketball, volleyball, table tennis. Mimi ni mwanamuziki ndio H Baba.
All right.
Ni mtunzi wa nyimbo zangu namba 5. Ni mwigizaji.
Okay.
Ni mtunzi wa filamu zangu. Sawa? Ni mwongozaji tena, ni director kwa sababu nimedirect movie zangu zaidi ya 30 na zote ziliingia sokoni na nilishagauza. Sio nimedirect ziko ndani, nilishauza. Haya. Njoo vitu vingine, si professional dancer, weka huko. Njoo sijui weke vitu gani, yana vitu vingi, sarakasi vyote mzee baba. Mimi niko na chapa. Waliokuwa wanatazama show zangu zamani wanajua mimi niko naweka mic hatua 6 nachomoka kuanzia huko natua kwenye mic pale pale. Kwa bro, hivi vitu tumefanya mpaka sasa tunaona bana, hakuna hata mtu anaweza kushika mkono kuelezea ukweli wa maisha yako wewe.
Yeah.
Inabakia kuwa wewe ukizungumza watu wajiuliza, huyu anazungumza tu yale maneno yake au vipi? Sababu niliwaambia ukiniletea mimi kipindi yani najitathmini, mtu ambaye alikuwa amenizidi alikuwa ni George Weah kwa Afrika.
All right.
Ambaye George Weah
So kwa kesi yako nimekuelewa kwa sababu kuna vitu vingine hapo mmeviongeza kama kudirect movies na nini ambavyo yeah obviously inaweza ikazidi because wapo watu wa aina yako, inawezekana ikawa umewazidi sasa kwenye vitu hivyo.
yep.
Kwa mfano nikiangalia Shaquille O'Neal. Shaquille O'Neal amepata mafanikio kwenye hip hop, ana album 5 na moja kati ya album zake ilienda platinum.
Yep. Yep.
Kwa hiyo mtu kuuza nakala milioni 1 sio jambo la salama tena Marekani.
Kabisa. Sio jambo la kitoto kabisa.
So Shaquille O'Neal ana hiyo, lakini pia ameshakuwa ni actor pia at the same time, alafu pia ni basketball player, pia ni mtangazaji wa television.
Yep.
Kwa hiyo kuna some extra things ambazo umezizungumza hapo, inawezekana ikawa umezidi kwa namna hiyo pia. So congratulations pia. So bado alikuwa anazungumzia kwamba maybe pia hili tunaweza tukaliweka wazi kwamba labda wakati mwingine watu ambao wanatoa nafasi za kwenda kwenye maeneo kama ya basketball na michezo mingine watafute watu ambao ni sahihi, kama ndio hivyo H Baba, kuna kina Mheshimiwa Temba ambao tunawajua kabisa ni ballers hao.
Kabisa kabisa.
Mwana FA pia ni baller mzuri, Adili Chapakazi
Bora. Sawa.
Ni chapa kazi.
hao. So hao ni ballers wazuri wa basketball.
Ya, kabisa.
Lakini ndio hivyo bwana, watu siku hizi unajua watu wanaangalia trending na maybe tutakuja kuzungumza mambo ya trending na nini, kwa sababu najua sasa hivi upande pia unauletea vurugu sana, labda na wewe ulihamia huko ili mambo ya
Yep. Na nini?
Ili si nzito.
anyway, sawa. Stories za H Baba ni nyingi sana, tulikuwa tunaangalia the beginning of H Baba.
Yep.
Sasa wacha nicheze Classic Jam of the Hour ya kwanza leo ambayo H Baba alitupatia, na hii inabaki katika historia kama ni miongoni mwa nyimbo za Bongo Flava ambazo zilipigwa sana, kwa maana zilipata airplay ya kutosha kabisa, na kama ingekuwa ni kipindi kile kama hiki tunaweza labda kuhesabu, nadhani tungehesabu millions of time ambazo itakuwa imechezwa. Anyways, hii ni ngoma yake ambayo ilikuwa inachekesha, lakini ilikuwa inafikirisha pia kwa watu waliokuwa kwenye situations za aina hiyo, lakini yote kwa yote pia ilikuwa inaburudisha sana. Inaitwa Mpenzi Bubu. Leo tumeichagua kama ni classic gem of the hour number 1. Pengine ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni wakati bora zaidi kwa the one and only H Baba ambaye alikuwa anaitikisa Tanzania wakati huo, na Tanzania ilisimama kweli kweli kupitia mkwaju huu Mpenzi Bubu. Sijui mwenyewe akiusikia anakumbuka nini ama anafanyaje, lakini historia ilikuwa imeandikwa na inabakia kuwa ni moja kati ya joints ambazo zilisumbua sana na ni moja kati ya ngoma ambazo zilipata airplay kubwa sana. Au nakosea bwana Morua?
Sahihi kabisa.
Au sio?
Yeah.
Ngoma ilipigwa sana, miongoni mwa ngoma ambazo zilipata airplay kubwa Tanzania, pamoja na Mpenzi Bubu. Unazungumzia ngoma kama Salome, Professor J, ngoma zake za ngoma yao na ya Hard Blaster zile
Chemsha Bongo.
Bushoke, Bwege.
Zeze TID kipindi hicho pia.
ZZTID hizo ambazo zilipata airplay kwa kiasi kikubwa sana, na nadhani katika miaka karibuni kuna nyimbo zinapigwa lakini huwa hawakai muda mrefu kama hawa, kwa sababu hao mabwana walikuwa wanaweza kukaa, yani wanaweza kudominate hiyo ngoma, inasikia watu hawachoki.
Mwaka mzima unaisikia ipo 2 years.
Mwaka mzima.
Lakini sasa hivi dude linaweza likaenda viral ama likaa na moto mwezi mmoja. Yaani limedumu sana miezi miwili, eh?
Hiyo ni wamejitahidi sana. Hiyo ni wamejitahidi sana mwezi.
Au wiki mbili. Yaani dude lina moto wiki mbili, inakuja nyingine watu wana.
Kabisa.
So hao jamaa walikaa kwa juu sana. By the way, congratulations kwa hii song.
Nashukuru sana.
Kihistoria, hata kama utakuwa labda upendi kuisikia, lakini kihistoria
No. Hapana. Mimi naipenda sana kwa sababu hiyo ndio imemtambulisha H Baba.
unaipenda. Yeah.
Kitu chochote ambacho kimesababisha watu wakufahamu unatakiwa ukiheshimu sana.
Of course.
Na kitengenezea documentary yake, ndio maana umeona hakunaga remix ya ngoma yangu yote. Mimi sinaga remix ya ngoma yangu.
That's great idea bana.
Why?
Yani
Unajua kuna kitu kinaitwa documentary. Documentary ina nafasi yake na inatakiwa iheshimike. Ndio maana mimi zile shows ambazo nilikuwa nafanya na kina 50 Cent, wasanii wakubwa kina Kanye West, nikisafiri nikienda wapi, zile zote mimi sija kupost. Ile ni documentary yangu mimi. Yaani ambapo mimi muziki sifanyi, natengeneza documentary sasa nazungumzia vitendo vinaonekana. Sio kila kitu unapeleka Instagram. Sio kila kitu unaenda kuposti kwenye YouTube. Kuna vitu mtu hataki kuviona sasa hivi. Anatakiwa aje ashangae, atazame documentary yako kwa kuipenda zaidi. Sio kila kitu unamaliza. Ukimaliza baadaye unakuwa huna jipya. Ndio maana wasanii wengi wa sasa hivi wanakuwa kwenye vita ya kupambana kuhusu maisha yao kwa sababu wanamaliza kila kitu. Yaani hajui kusema hiki kitu ni cha baada ya miaka 2, hajui. Mimi na wimbo na Alikiba huu ni mwaka wa 13 au mwaka wa 12 na nakaribia kuitoa.
Umeiweka benki hiyo.
Ina miaka 12 ndio nakaribia kuitoa. Kwa hiyo ni kwamba si kila unachokifanya leo kinatakiwa kitoke kesho. Vingine huwa vinakaa kwa sababu ya kuja, vina muda wake, baadaye unakuja kutoa, sababu hauwezi kufanya kile kitu ambacho ulikifanya kwa muda ule. Unakuja kutoa baadaye.
Hapo mimi sijakuelewa, umesema kwamba zamani ushafanikiwa kufanya show na kina of course Kanye West.
Yep.
Mbona haukutoa na ilikuwaje kwa watu ambao wafahamu?
Zamani mambo ya simu na kujishuti video vilikuwa vipo hivyo vitu. Yaani watu wanatakiwa sasa wajue hivyo vitu. Kwa mtu atakaye kushuti yale makamera yale unapeleka, yani unamuomba ile clip akuwekee kwenye CD. Ile CD ndo unakaa nayo wewe. Kwa hiyo mimi kama Kanye nilifanya naye show Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Unajua watu wanashindwa kuelewa. African music, Afropop ni H Baba. Ndio tatizo la Tanzania, watu wanakuepesha ukweli. Afropop ni mziki wa H Baba kwa sababu na miaka nao 19. Sasa mimi nitaanza kubishana na mtu ambaye anafanya Afropop leo. Ni ngumu. Mimi ngoma yangu ilikuwa haipigwi kwenye kipindi cha mchana. Uliza watu wote, ma presenter atakwambia.
Kwa nini ilikuwa ipigwe?
Wanakwambia walikuwa wajui na wao kama ni Afropop. Wanakwambia ni Bolingo. Kwa mimi niliwatangulia watu kujua mbali zaidi.
Okay.
Mpaka tulikuwa na bishana, unajua. Bro hapo anakwambia Bubu ilipata ya time sana, lakini nataka nimwambie ilipata ya time sana kupitia video, sio audio. Kwa sababu ilikuwa haiwezi kuchezwa kwenye kipindi cha mchana wala asubuhi, wanapiga kwenye kipindi cha Bolingo.
Video ilipotoka, yeah.
Sasa hebu niambie, Afropop inapigwa kule? Ndio maana mpaka leo kuna watu wanakwambia H Baba anaimbaga mabolingo, Afropop anaita bolingo. Leo kwa sababu anafanya Burna Boy ndio kile mtu anakwambia mimi nafanya Afropop. Tuamke.
But this ilipata afadhali kidogo kwa sababu it was the time ambayo Takeo ilikuwa imeingia.
Aha.
Na by the way, kuna radio moja ilikuwa iko kule kwenu.
Yep. Mkoa.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kusema ukweli kabisa bwana, ile radio tunapaswa sana kuipa heshima yake kwa
Heshima yake.
No.
sababu wao ndo walikuja wakaubadilisha huu mchezo.
Kabisa.
Haya ma afro haya walikuwa wanayapiga ikifika saa 10.
Sasa.
Rest in peace D7.
Kabisa. D7 kweli kabisa.
Brother D7, Mungu amlaze pema, ni kwamba alipambania sana game na aliwainua sana.
Kabisa. Kabisa.
Sasa kile kipindi kile jioni, kwa sababu of course radio za Dar bado zilikuwa Matozi walikuwa wengi.
Kabisa.
Matozi walikuwa machekibobu na nini Wanyamwezi.
Hiyo kweli.
Usicheke, Rashid.
Oh, kweli kabisa.
Na wala simdisi mtu. I'm not talking about hii generation unaiona.
Oh, yeah.
Nazungumzia ile ya wale ambao nimewaalika, kina Taji Liundi, kina Mike Mhagama, wale walikuwa Wanyamwezi sana, bro.
Of course,
Kabisa.
Yani wale walikuwa wanapiga ma hip hop, unajua Bongo Flava, lakini wale ni Wanyamwezi. You know, Taji, Mike Mhagama, kina Othman Jaidi au umeelewa?
Yeah.
Walikuwa Wanyamwezi. Sasa wao walikuwa wanaisupport sana Bongo Flava, lakini ilikuwa hizi za Kinyamwezi. Wale jamaa wa kule Mwanza, wale masela wakawa wanapiga mpaka hizi. Ushaelewa sasa, eh? Wale walikuja wakawa kama ni game changers fulani. Shout out kwa mmoja ambaye tuko naye hapa, Steve Kafaya.
Steve Kafaya.
Yeah, Steve Kafaya.
Bro.
Mheshimu sana yule jamaa. Yuko hapa zake chini saa hizi pengine, lakini ni moja kati ya watu ambao walikuwa game changers.
Tumbadi sana yule.
Hasa huyo Steve Kafaya, ukimwambia H Baba ananijua, sijatoa bubu. Bubu hajatoka.
Kafaya. Yeah, Kafaya alikaa Mwanza muda mrefu sana.
Yaani bubu hajatoka. Ananijua nilivyokuwa nahangaika studio nikienda na nini, na ni bro ambaye namheshimu sana, na yeye mwenyewe namheshimu kwa sababu alikuwa ananipa ushauri nini cha kufanya na nifanye nini, na ndio maana unaona mimi bro, mimi naheshimu kila mtu. Mimi si mtu.
Sahihi. Hilo nakubali.
Yaani mimi kwa sababu kesho yangu siijui.
Sawa. Baada ya matangazo hapa nitaomba tuizungumzie sasa hii jinsi ambavyo ulioitengeneza producer wako Said Komorian ilikuwaje, lakini kama ambavyo nilizungumza, it was the time ambao tayari Mr Nice hapo tayari anafuka moshi na matokeo na ndugu zetu hapa kidogo na H Baba wakapita nao hapo wakaweza kupambana naye.
Bro moto.
Ilikuwaje baada ya